Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mwanagrupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana ya kisima cha maarifa. Muda huu ni ukaribishe kama ilivyo ada na kawaida kwamba darasa letu limeanza rasmi, na muda huu inshallah sisi tuko darasani hapa. Sheikh Yusuf Diwani anaingia sasa hivi kwa ajili ya kuanza kulianza darasa letu. Cha msingi tuhudhurishe fikra zetu, lakini pia umakini, tukae na ni vyema wakati ambako unaona darasa linaendelea, basi tuwe na madaftari na kusoma. Bora sana ni kule kwa kuandika, tujilazimishe kuandika kwenye daftari, hata kama kitabu unacho, ukiandika unatengeneza kitu fulani kizuri sana ambacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kheri kubwa inaweza ikapatikana. Mimi na wewe tuko darasani muda huu na tayari tumekaa rasmi. Namkaribisha Sayyidi hapa aingie katika darsa ili tupate faida. Wabillahi tawfiq. Sheikh Yusuf Diwan, karibu sana katika darasa letu hili. Ubao ndo huu mnaona ameandaa kabisa ubao rasmi kwa ajili ya kuona kwamba watu wanapata mifano ya wazi wazi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa, tunaendelea na darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kanuni za balagha, na kitabu ambacho tunachosomesha ni kitabu kinachoitwa Al-Kafi fil Balagha Albayan walmaan walbadi' walmaan. Sasa tunakwenda kutazama hili neno albalagha, albalaghatu fi lugha, balagha katika lugha ni nini? Tunasema tufidu albalagha, tufidu albalagha, tufidu albalaghatu maana albulughi walwusuli, maana albulughi walwusuli walintihai. Kwa hiyo katika kitaalamu tunasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tufidu albalaghatu maana albulughi wa usuli walintiha. Tunasema ya kwamba inafidisha hii balagha ambayo ndo kitabu tunachokwenda kusoma, inafidisha nini? Maana albulughi, kwa maana ya kufika, walwusuli, na kuwasili, walintihai, na kwenda kumalizika, yani kumalizia pale mahala ambapo tunapokusudia kumalizia. Kwa hiyo ukisema ilmu albalagha kilugha, maana yake ni ilmu inayokufikisha katika malengo ya maana halisi ya kile ambacho wewe unakwenda kukipatia maani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa mfano, tunasema fa'indama naqul, fa'indama naqulu, pindi ambapo tutaposema sisi tukasema hivi balagha alkalamu, balagha alghulamu, balagha alghulamu. Nini maana yake? Tunaposema balagha alghulam, maana yake amebaleghe, ai maana yake amefika katika muda wa kubaleghe. Yaani Maana yake sasa ni kufika katika yale malengo yanayokusudiwa biidhnillah. Ai, tunasema katika tafsiri iliyokuwa bora, ai maana yake tunasema nini? Tunasema adraka, adraka ameidiriki hiyo balighe, kwa maana ameipata hiyo balighe, wa wasala sinna albulughi, tunasema amefika katika miaka ya kubaleghe, warushdi. Naam, kwa tunakwenda tunasema fa indama naqul, pale ambapo tunaposema neno lifuatalo, balagha alghulamu, amebaleghe kijana. Ai, maana yake ni nini? Adraka wa wasala sinna albulughi warushdi, maana yake amediriki na amefikia katika miaka ya kubaleghe na kuanza kupata mwongozo wa maisha, kuanza kupata mwongozo wa mambo yake. Hapa tunatazama albalaghatu fi lugha, balagha kilugha. Bado hatujakwenda katika istilah, istilahi yake ni nini, ambapo tutakuja kuona hizi istilahi ambayo hizi lugha na istilahi zake zitakuja kutuonyesha umuhimu mkubwa wa ilmu hii ya balagha, hasa katika kumjua Allah na hasa katika kumjua Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu tumeona katika darsa yetu ile ya asubuhi tumeona ya kwamba ulama wa balagha wanasema ili mambo yaweze kwenda vizuri lazima kupatikane nahau, sarfa, ndipo tunakuja katika balagha. Sasa hii balagha maana yake inatueleza sasa uhalisia wa aya. Tunataka tuone hapa katika mifano mizuri kabisa tunapotoa aya. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lengo la msingi kibalagha, tunataka tuone haya maneno balagha inayasemaje, ndiyo maksudio, ili tuifahamu Qur'an maarifatan jazima, maarifa yanayotakiwa kufahamu katika ufasaha wa hali ya namna yake. Lakini kadhalika tunasema wayuqalu, inawezekana kusemwa, ifahamike hapa bado tunaitazama albalagha fi lugha, katika lugha ndio bado tunaitazama hapa. Wayuqalu, husemekana hivi balaghtu almanzila, tunasema balaghtu almanzila, balaghtu almanzila. Kwa hiyo lugha hii inatumika balaghtu almanzila, ay wasaltu, maana yake nimefika nyumbani, ay wasaltu, wasaltu almanzila, nimefika nyumbani. Kwa hiyo lengo la msingi ni kutazama balagha lughatan, kilugha kwanza. Wayuqalu, inasemekana neno balagha, balaghtu almanzila, nimefika nyumbani, ai wasaltu almanzila, nimefika nyumbani. Na linapotumika neno balaghtu almanzila, maana yake inatakiwa wakati huo mtu awe yuko ndani ya nyumba. Na unaposema wasaltu almanzila, inawezekana upo katika eneo la nyumba. Ndio tofauti ya balagha na tofauti ya wasala. Wasala ni kuwa katika eneo lile la nyumba, na ukisema balagha au balaghtu almanzila, maana yake uwe ndani kabisa ya nyumba yenyewe.
Ndiyo maana ya kutumika neno balagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kilugha, ili twende tukaone mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi. Tutaenda taratibu tu ndugu zangu, mtaweza kunielewa kwa haraka haraka hapa, kwa sababu ndio kwanza jambo linaanza, mtu anaweza kuona dah, tunakwenda haraka, lakini naamini kabisa kwa wale waliokuwa makini darsa hii watakuwa wanaifuatilia vizuri sana na wanaanza sasa kuona mwangaza wa tunapoelekea ni wapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha balagha al-atfal, wa idha balagha al-atfalu, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulma falyastadhinu. Hii ni Surati Nur aya ya 59. Allah tabaraka wa taala, tunataka tuone matumizi ya neno balagha fi lugha, katika lugha ya Kiarabu. Tunasema ya kwamba wa idha balagha al-atfalu minkumul hulma falyastadhinu. Allah anasema pindi ambapo watoto wanapofikia umri sasa wa kujiotelea, kwa maana umri wa wao kuwa wamefika katika baleghe zao, falyastadhinu, wanapotaka kuingia katika majumba au vyumba vya wazazi wao, basi hawa inatakiwa wapige hodi, sio wakurupuke tu kuingia ndani. Falyastadhinu, wapige hodi. Hii fe inaitwa ni fe ambayo inaitwa almuttasil biljawabi au bijawabi shart, ni fe ambayo inaambatana na majibu ya sharti. Wa idha balagha alatfalu minkumul hulma, ikiwa kama watoto watakuwa wamefika katika umri wa kubaleghe, kwa maana wakuwa sasa wanaweza kuota kama wanafanya tendo la ndoa, falyastadhinu, basi wajitahidi sana wanapoingia katika majumba ya watu au katika vyumba vya wazazi wao wapige hodi. Huu ni mwongozo wa Allah. Ndio maana tunasema balagha ni umri wa kubaligh na umri wa rushdi. Ndio maana tunasema katika lugha, katika hali za namna hiyo, na ndio maana kitabu hiki na vitabu vinavyofundisha fani hii vikaitwa ilmu lbalagha. Ilmu lbalagha ni ilmu iliyokwenda ndani sana katika baadhi ya mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ai wasalu ila sinni lbulughi, maana yake hii balagha ya hapa, maana yake wasalu ila sinni lbulugh, ila sinni lbulugh, maana yake wakiwa wamefika katika miaka ile ya kuwa wao wamebaleghe. Sasa nini maana ya kulileta hili neno balagha kilugha? Tunasema tufidu albalaghatu maana albulughi walwusuli walintiha. Neno balagha inaleta faida au inafidisha maana ya kubaleghe, kufika na kumalizikia pale panapokusudiwa kufika. Fa indama naqul, tunaposema balagha alghulamu, maana yake amebaleghe kijana, ai adraka wa wasala sinna albulughi warushdi, amediriki na amefika Katika miaka ya kubaleghe na miaka inayotaka sasa yeye afate muongozo, ndiyo kafikia katika miaka hiyo. Wayuqalu, inawezekana kusemekana hivi, balaghtu lmanzila, nimefika nyumbani, ai wasaltu lmanzila, nimefika katika nyumbani. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulma falyastadhinu. Lughatan, kilugha, kama tutataka kuifasiri aya hii kilugha, maana yake tunasema wa idha balagha al-atfal, ay idha wasala al-atfalu sinna al-bulughi warushdi. Lazima tuseme hivyo, kwa maana idha wasala al-atfalu, kwa sababu tunaposema al-atfalu inakuwa ni jamu taksir bihi alifu zaid ba'dahu harfun, yani inakuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa mazingira kama haya ndio maana tunasema idha balagha. Balagha ni fi'lu tadullu ala almufrad, ni kitendo ambacho kinachoonyesha umoja, lakini kwa sababu al-atfal ni jamu taksiri, kitendo hiki lazima kiwe cha umoja, hakiwezi kuja na chenye cha jamu. Sasa na ndio maana tunasema idha balagha al-atfal ila sinni al-bulughi warushdi, ni pale ambapo mtoto anapofikia katika miaka ya kujiotelea na kutaka kupewa mwongozo, faliyastadhinu, jawabu lake wakitaka kuingia katika majumba ya wazazi wao, basi watoe wafanye idhni, kwa maana wawe ni watu ambao wanaomba ruhusa au wanabisha hodi, kwa sababu tayari wamekusha kuwa katika umri mwingine. Sasa kilugha hii aya tutaitafsiri hivi, kiistilaha tunakwenda kuitafsiri vipi? Twende sambamba katika darsa zetu katika maarifa ya ilmu ya balagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utapata mambo makubwa na mambo mazuri sana sana. Na ndio maana sisi huwa tunakaa hapa, mfano mtu anasema idha balagha al-atfal minkum al-hulma falyastadhinu, tunamwambia tupe maana ya hapa balagha al-atfal, tunasema wanapofikia watoto miaka ya kujiotelea basi wafanye nini? Falyastadhinu. Maanake idha balagha al-atfal sinna al-bulughi warushdi, watapofikia watoto katika miaka ya kubaleghe na kadhalika vile vile kuongozwa. Kwa hiyo hata kibalagha hapa tunaweza tukapita katika fani ya balagha. Nitaileta irabu ya balagha hapa katika maeneo haya, mtakuja kuiona kwa ufanisi mzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mimi nataka niulize, na nauliza katika somo letu hili, kuna mahala nimeona katika hadithi ya Mtume amesema baligh anni, katumia neno hili hili ambalo tumeliona la balagha.
Sahih. Tayib.
Mtume kasema baligh anni walau aya.
Balligh
Katumia neno hilo la balagha, kasema baligh. Lakini hapa nitakuomba mwalimu tufafanulie pia na hilo katika matumizi ya upande wa hadithi. Lakini pia jambo lingine ambalo kwa faida tu ya ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu ni katika hii aya, mwalimu nataka utufafanulie vizuri hapo kwenye hii aya, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulma falyasta'dhinu.
falyastadhinu
Na hapa tumeambiwa kwamba ni balagha al-atfal ila sinni al-bulugh warushdi.
warushdi. Naam.
Katika masomo nadhani pengine hili jambo ima ukitaka ulifafanue leo aidha wakati mwingine mwalimu, katika masomo tunaambiwa katika hawa watoto atfal wako ambao wanapata hali ambayo ya taqaddumul bulugh qabla al-aqli, yani bulughul umri qabla al-aqli, na kuna bulughul aqli qabla al-umri, kwamba kuna watoto wengine wanafika sehemu ya kubaleghe, wameshabaleghe, lakini akili zao zipo chini kiasi kwamba hazijafikia hii rushdi hii ya hii rushdi hii inakuwa pengine haipatikani, na kwa sababu wamebaleghe tayari, lakini bulughu wameipata, lakini rushdi bado hawajaipata.
Sahih.
Hii pia inakuwaje? Na kuna ambao wengine wanatangulia kuipata rushdi kabla ya bulughu. Sasa kwa hiyo hii mwalimu, moja katika masomo yetu haya tunaomba pia changamoto hizi tupate ufahamu uliokuwa bora zaidi.
Kwanza tukianza na hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Mtume aliposema balligh anni walau aya, na ndio maana neno likaja hii walau aya imekuwa ni tamyiz, inapambanua hichi alichokisema Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana ukitazama ili neno lenyewe limekuja katika binai ya takthir. Kwa watu wa fani ya sarfa wanasema imekuja katika binai ya takthir, kwa maana aslu balagha.
Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi allamu litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara balalagha. Fauskinat llamu lula lian yakuna mudghama wa mudgham fihi fasara bal balilagha, yani zikazaliwa lam mbili kawa hivi balilagha balilagha. Thumma udghimat llamu fi llami fasara balagha, hapa ikazaliwa shadda sasa, fasara balagha yuballighu tabligha, balagha yuballighu tabligha ala wazni faala yufailu tafila.
Mashallah.
Kwa hiyo balligh anni walau aya, nifikishie yaliyotokana na mimi mtume, hata kama itakuwa ni aya moja, tena ufikishe kwa umahiri, kwa ufundi, kwa ujuzi. Ndio maana neno likaja balligh anni walau aya katika hali za namna hiyo. Sasa mtu anabaligh umri kabla ya akili, na kuna mtu anabaligh akli kabla ya umri. Hili ni darsa ambalo litakuja katika episode yetu inayofuatia katika mwendelezo wa darsa zetu biidhnillah, wakati tutakuwa bado tunaendelea kutazama balagha kilugha na kadhalika, tutakwenda kutazama balagha kiistilahi biidhnillah. Fuatilia darsa zetu, ndio tunaanza hivyo katika grupu letu bora kabisa ya Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Twende sambamba insha Allah biidhnillahi lkarim, tukutane tena katika darsa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu Alkafi fil Balagha, hiki ndio tunachosomea ilmu ya balagha insha Allah.